Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
FABIDIGO TV. Yes, okay. Leo ni asubuhi tena ya siku ya Friday, yani tunasema Ijumaa. Ni siku ambayo imewadia na imekuwa nzuri sana kwa wanamichezo wote. Ni asubuhi njema ambayo tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo Sharon Alon katika FABIDIGO TV. Ya habari ambayo tunayo ni habari kuhusiana na tetesi za usajili, tetesi za usajili zikiendelea katika vilabu vyote Ulaya, Afrika, Tanzania na popote pale ambapo najua soka linatembea duniani kwa ujumla. Lakini kitu cha kwanza kama nilivyokuambia kwamba tega sikio na umsikilize Fabidigo kama anavyowakilisha hii habari. Ni habari ambayo imewadia sasa hivi na imetujia na imekuwa ni Konki Master, maana kwamba Luis Miquissone ni mchezaji halisi wa Simba Sport Club kwa maneno tuliyopata na habari tulizozipata za ukweli ukweli chini ya carpet, yani kwamba nusa nusa zetu zimenusa hadi kwenye carpet ya Simba pale walipoficha kwamba japo bado hajaweka uhalisia na ukweli kwamba huyu mchezaji wamemsajili kwa milioni ngapi na wamefanya mambo mazuri, yani kwamba wamempa miaka mingapi, lakini kweli ipo kwamba kuna wachezaji wamesainishwa. Aliyetangazwa rasmi ni mchezaji anayeitwa Onana, mchezaji huyo kutoka Rwanda. Lakini huyu mchezaji Luis Miquissone leo tunamuongelea kwa sababu ndiye mchezaji wa kwanza kuanza kuongelewa na vyombo vya habari na wanasimba kuanzia dirisha dogo mpaka sasa hivi. Maneno yanasema kwamba Luis Miquissone ameonekana katika mitaa ya Tanzania ya Dar es Salaam ili aweze kusaini kwa Simba Sport Club, lakini yote kwa yote akionekana akipiga picha na viongozi wa Simba ambao ni maarufu sana, kwamba wamepiga picha akiwa Dar es Salaam na wakaposti Instagram, nasi tukitembelea katika akaunti zao, pia tukitembelea na akaunti ya huyu anaitwa Luis Miquissone. Mambo yamekuwa mazuri. Wale wanaojiita Simba Sport Club leo wanafurahi pale ambapo FABIDIGO TV tuna present hizi habari zikionekana kwamba ni za ukweli, maana sisi tunaanza, wengine wanafuata. Tulianza Mayele kwamba naenda Kaizer Chiefs, pia wengi wakafuata, lakini ukweli ni kwamba habari sisi tunanusanusa tukiwa karibu sana na viongozi wa Simba Sport Club, Yanga Sport Club, Azam Football Club na timu zingine zote za NBC Premier League za Tanzania. Ukweli ndo huo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mimi ndo Fabidigo katika FABIDIGO TV.
Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
FABIDIGO TV.